Kufuatia janga la mafuriko nchini, upinzani kupitia kinara wao Raila Odinga umekashifu vikali Rais William Ruto ukisema haukuchukulia ilani ya mafuriko kwa uzito unaofaa. Raila anasema kundi lake aidha wanasema serikali ilikosa kuweka mikakati ya kukabiliana na mafuriko hayo mbali na kupuuza raia kwa upinzani ametangaza hali ya mafuriko kama janga la kitaifa.
Lakini hawa watu walikuwa hawajapanga mpango, walijua hiyo mvua itaendelea kunyesha, maji itakuwa mengi zaidi, mito zitajaa, lakini hakuna hatua ambayo walichukua ya kidharura. Sasa mnaambiwa ya kwamba mpandeni mahali ambayo iko juu, pandeni mlimani. Mlima iko wapi? Mlima iko wapi? Kuna yale mabwawa ukichukua kule inaitwa Seven Forks, kuna pale Masinga Dam, kuna Kamburu Dam, kuna Gitaru Dam, kuna Kindaruma Dam, kuna Kiambere Dam. Ni tano zote na zote zimejaa, na hizo damu inatakikana zitengeneze stima. Wakajua mapema ya kwamba maji inakuja, funguliweni madamu, maji iendelee iingie baharini. Lakini haya Zakayo hawajue haya maneno, wanalala tu, wanalala tu.
Tumekuja shule sasa ni disaster, health ni disaster, mafuriko disaster, madaktari disaster, mambo yote ambayo ameguza yote ni disaster. Nyinyi mukae tayari, lazima tujiondolee hili janga, hamna lingine. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe nafasi ya kuishi, tuondoe hili janga kati yetu.
Sasa tunaomba Mwenyezi Mungu, watu wetu wako Mombasa, inasemekana kuna cyclone inatoka bara Hindi na kuna upepo mkubwa zaidi wakati huu kwa upande wa Mombasa. Hatutaki tusikie hakuna jambo ambalo amefanya kusaidia watu ambao pengine wanaweza kuaradhika na kufanya kuwa na shida kwa sababu ya janga hili. Kumbukeni hawa jamaa waliita mkutano Afrika nzima, wakazungumza hapa Nairobi juu ya climate change. Wiki moja kabla ya mkutano alikuwa amesema wamepeana license lessons yote miti ikatwe, na huku anasema tupande miti. Wakafungua kila mtu akitaka kuharibu msitu ako na leseni.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja amekanusha